Na Homera
Umeleta mafanikio Tanzania, jembe na nyundo.
Unaenda wapi? Ya kwako hayo. Ya pressure hapo. Maji. Na kama kuna mapipa mnataka mkagongomoe, sogezeni hapa, msio mkasema labda pipa itakuwa kubwa. Nyinyi sogezeni hapa, jazeni. Na tunataka yani hapo mchote maji mpaka Homera huko aone kweli ziara yake imefanya kazi. Kwa hayo machache, naomba nikukaribishe ndugu mwenyekiti uweze kuongea na mhadhara. Asante sana.
Kuona maji yanatoka kwa siku ya leo ambayo tumekuja kwa ajili ya uzinduzi. Ndugu Mheshimiwa Diwani, kwa kazi kubwa unayoifanya kutetea kata ya Matundasi unapokuwa kwenye vikao vya wilaya, ndio matunda yake haya. Ni wewe mwenyewe uliyeomba kwamba Matundasi hakuna maji kwenye vikao vyake, lakini ukishirikiana na mheshimiwa mbunge wako, lakini Mama Samia amesikia maombi yenu. Mungu ametusaidia tumepata maji. Ndugu zangu, siku ya tarehe 10 alikuja mkuu wa mkoa. Baada ya mazungumzo mazuri kwa nyinyi wananchi pamoja na mimi mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Matundasi, tuweza kutetea sana hali hii kwamba nyinyi mko jirani na mradi huu, kwa nini mkose maji? Lakini maombi yetu yaliweza kusikika. Mkuu wa wilaya aliweza kuamuru kwamba ndani ya siku 14 maji yawe yametoka.
Na Kasakalawe mko oye! Jamani, samahani kidogo. Naona wengine wanaanza kushangaa, mbona uongozi wa hapa hamna hata mmoja? Hapana. Balozi toka jana aliaga kwamba kuna matatizo kwao, ameenda kwao. Balozi msaidizi naye hayupo hapa kutokana na ghafla hii. Ingekuwa kutaarifiwa, naona balozi msaidizi angekuwepo. Kwa hilo kwanza msilishangae hilo wana kijiji wa hapa. Kwa hiyo hapa lingine naona balozi angesema mawili matatu, lazima angesema. Kwa hiyo nijaribu tu kuyajaribishia maongezi, labda angeongea hivyo au angeongeaje sijui. Naomba ndugu diwani, maji hapa tumefurahi kweli. Kwanza mimi nimefurahi sana kuliko hata wanawake naona. Lingine, kuna kijiji hapa tuko kama viwili. Ukienda kule ng'ambo ni kijiji tu kikubwa tu. Sasa waliwahi kujaribu, oh, wewe wakati bwana afya mambo yote unaweza ukatuwakilisha, mbona maji sisi huko hatuna, mmetupendelea. Nikamwambia hapana, mbona mkutano waga unaitwa mwaga mwendi kusema. Kwa hiyo naomba diwani na kijiji kile kinafaa sana, sijui utaratibu bomba mmesema mwenye uwezo avute. Mimi nilikuwa nawaombea tu kijiji kile na chenyewe kivutiwe maji. Taratibu zote zitapangwa, ila maji wapate. Kutoka kule mpaka huku ni mbali mno. Ila nawaombea kwa sababu hawapo, tumetoka tu ghafla mkutano, labda tungealika jana wangekuwepo.
CCM oye! Mama Samia oye! Jamani, sina mengi bali nina furaha, yaani ninasema asante. Kasakalawe tulikuwa tunalia maji, kilio chetu mmetusikia, sasa kimefanyaje? Kimeisha. Naombeni tuwe pamoja na sisi kwa kila jambo. Baba diwani wetu tunasema asante. Tufikishie ujumbe kwa wote, mwenyekiti, katibu wako, tunasema Asante, hatuna mengi. Nikizidisha zaidi ya hapo utakuwa mnafiki. Tunasema asante.